Biashara, watu wamebadilisha miili yao, imekuwa katika hali ya anasa. Ni kwa sababu shetani ametumbukiza upendo ambao sio wenyewe. Katika familia mimi ninapenda sana watu ambao wako katika eneo hili wanaoitwa Wanyakyusa. Wanyakyusa, tupunge mikono. Haleluya! Ninawapenda kwa sababu nimelelewa na Wanyakyusa. Hebu niwaambie kisa kimoja. Wanyakyusa ni watu ambao wana historia ya ajabu sana. Nje ya neno la Mungu, nje ya Biblia, nje ya vitu vyote, lakini Wanyakyusa wanacho kitu ambacho nilitamani hata leo. Hebu tukumbushane kana kwamba tukikishikilia kile kitu familia zetu zitapona nje ya Biblia. Sasa unayo Biblia ambayo ni neno la Mungu, na ukichanganya na kile kitu familia zetu zitakuwa za mfano katika ulimwengu huu. Hebu ngoja niwakumbushe enzi ambazo sisi tunakuwa. Bahati nzuri mimi nimelelewa na wazazi wangu upande wa mama. Mamangu ni Mnyakyusa. Nimelelewa kwa bibi yangu katikati ya ukoo wa kichifu. Nimelelewa na chifu alikuwa anaitwa Mwankuga, au ukisikia ukoo wa Mwaipopo. Nimelelewa kwenye kiini, kwenye chimbuko la Mwaipopo. Wamenilea toka nikiwa na miaka 5 mpaka miaka 13, umri wa kujitambua. Nilikuwa ninaona bibi zangu wanapokuwa na vijana wao, mabinti zao, vijana wa kiume wakikua wanatengewa sehemu, wanatulizwa huko, walikuwa wanaita ikilumiana. Mabinti hakuna kutoka ndani kwa mzazi wako mpaka ufikie kipindi wamekuja kukuposa, wanasema huyu tunaondoka naye. Hata ikitokea ile wakati mwingine wanakuja kukubeba kwa kukutorosha, lakini aliyekuja kukutorosha hafanyi kitu chochote, hawezi akakuvua nguo zako mpaka aje aseme nomwegio mwanenu alikokaja. Kama ninaongopa mseme. Wanyakyusa walikuwa na jadi ambayo ninaipenda, hata sasa wangeendelea katika ile jadi tusingeharibikiwa. Sasa hivi vitoto vyetu unakiona ni kidogo katika umri, miaka 9, miaka 8, miaka 12, lakini wanatembea na wababa wazima, wanafanya mambo ya ukahaba, wameingia kwenye uasherati. Ni kwa sababu wameacha mila na desturi za Wanyakyusa. Wameacha kusema wamemwacha Mungu, mila zao wamezipoteza, eti wanasema ni ushamba. Acha ubaki mshamba wewe unayefunua uchi wako mbele ya baba zako, unayefunua uchi wako mbele za mama zako, alafu ukifikiria kana kwamba eti upo sahihi, unasema unaenda na kizazi kipya. Hebu sikiliza habari njema za mwana wa Mungu aliye hai, aliyetuleta mahali hapa, ataenda kubadilisha historia za maisha yako.
Amina.
Imefika kipindi hata wazazi wanasema endeke kakulile kusukuru. Na vijana mnaharibu wazazi wenu, mkifika sekondari, mmeenda chuo, mnaharibikiwa huo. Natamani turudi kwenye asili yetu, turudi kwenye asili yetu ile ambayo binti anajitunza, binti akijitunza, mwanaume akimtongoza, inafika kipindi anasema ni kuna nyumbani. Kwanza alikuwa hakutongozi ovyo, wanatumwa watu wanakuja kumtafuta binti, wanakuja kutafuta kwa wazazi wako. Ninaongea kwa utangulizi kwa kifupi, nataka tukomae hapo. Tukitoka hapo tunaendelea na mtiririko, tuishije katika utakatifu, tupambaneje na hili janga la kuwaokoa watu, watoto wetu katika kizazi tulicho nacho. Tuko katika funzo la familia. Utamleaje mtoto wako aliyekengeuka na kuasi? Hata ukimwambia twende kanisani, anakuona umepitwa na wakati, anakuangalia kwa dharau, anamwangalia yule kijana aliyemdanganya, akamdanganya na vichipsi, akamdanganya na vitu vichache, akamnunulia simu ya kifahari, akifikiria kwamba ameukata maisha, anatembea hata anabadilisha miendo, akifikiri yuko sahihi katika maisha yake, lakini kumbe dunia inamtafuna na kumponda. Alafu uzuri wake, imefika kipindi cha kuolewa binti, wewe uliyeacha maisha yako ukatafunwa ukatafunwa, alafu umefika umri wa kuolewa, wenzio waliotulia ndani ya nyumba wanaondoka, wewe hata unatamani kuolewa, wanakuangalia ni mwanakwaya mzuri, unaimba, unashika Ukisimama unasema mbingu zinafunguka, mtoto wa watu anaimba, lakini maisha yako, uchi wako umeutupa, umeonyesha barabarani, umejiharibu maisha yako, afu unasema unamtukuza Mungu katika maisha yako. Njoo kwa Yesu, badilika. Yesu abadilishe historia ya maisha yako. Hata ukisimama kuimba waseme hakika mwana wa Mungu anaimba. Tuache uchafu ndani ya makanisa, tuache ukahaba ndani ya makanisa, tuache ufukara ndani ya makanisa. Tumetukanisha neno la Mungu kwa ajili ya maisha yetu machafu. Tunajifanya watakatifu tukivaa nguo ndefu, lakini ukitoka ndani nje ya pazia, maisha yako ni machafu, maisha yako hayampendezi Mungu. Leo Mungu amemleta mwinjilisti Mwangosi akupe habari njema za wokovu katika maisha yako. Utakapobadilishwa, hata familia yako itabadilishwa, kizazi chako kitabadilishwa, neema ya Mungu itaingia kwako. Utaona watoto wako wakifunikwa na utukufu wa Mungu, hata ukawaona kana kwamba, hata ukiwaambia njoo tusome neno la Mungu, wanasema hakika mama yetu amebadilika.
Amina.
Maisha ya utakatifu yanaanza kwangu, ndipo yaje kwa watoto.
Amina.
Nitakapoishi maisha ambayo hayana utakatifu, alafu nasema he, ando lile umwana ujo ando lile. Kumbuka wewe ndiye uliyeshindikana katika kizazi chako. Kizazi chako kimetafunwa. Unatembea wewe ni mzee wa kanisa, ndani ya kanisa unatafuna kanisa lako, unatafuna waimbaji wako, alafu unategemea eti watoto wako watakuwa salama. Badilisha historia ya maisha yako. Mwangalie Yesu katika maisha yako. Mwambie Yesu, popo kinasobile, popo kinasobile, ngusuma unyandusi ndumbura jangu. Ndipo watoto wako wanaenda kubadilishwa, watoto wako wanaenda kukaa katika hali iliyo bora.
Amina.
Na wewe mtoto usije ukalinga kwa sababu eti wazazi wako wamekaa katika hiyo hali. Mzazi wangu anakunywa pombe, mzazi wangu anafanya hiki, basi na mimi ngwenda mumo. Kumbuka ipo neema, ipo neema ya Kristo. Kama utayakataa maisha ya wazazi wako, maisha ambayo yametembea katika ufukara, maisha ambayo hayakumtukuza Mungu, ukasimama na Yesu ukamwambia Yesu, yatosha, nataka niwe mfano katika nyumba yetu, nataka nibadilike, ili nitakapobadilika hata wazazi wangu waseme hakika neema ya wokovu imeingia ndani kwangu. Inawezekana kwako. Usije ukafanya ujeuri kana kwamba yule mama alisema, kana kwamba nyie ndio mliotuharibu. Neema ya Kristo ipo kwako, neema ya Mungu yatosha kwako, inaweza ikabadilisha historia za maisha yako. Ingekuwa kama ndivyo, kana kwamba eti maisha ya wazazi wetu ndiyo yanayotufanya tuwe kama tulivyo, basi mimi nisingesimama hapa nilipo. Maana baadhi ya watu familia yangu wanaijua. Mimi nilizaliwa katika familia, nimesema nafanya utangulizi, tutaendelea. Nataka niwafungue, usiwe na sababu.